Rasmi Kennedy Musonda ni mali ya Yanga ambapo wamemtambulisha kuwa mchezaji wao baada ya kukamilisha usajili huo. Musonda anaibuka ndani ya kikosi cha Yanga katika klabu ya Power Dynamos ya Zambia ambapo katika timu hiyo alikuwa ni mchezaji tegemeo. Mshambuliaji huyo msimu huu amefanikiwa kufunga jumla ya mabao 11 na kutoa pasi 5 za mabao, jambo ambalo limewashawishi Yanga kumalizana na striker huyo. Anasifika kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuwalambisha chenga mabeki na uwezo wa kufunga pamoja na kutoa pasi za mabao. Ikumbukwe kwamba wakala wa mchezaji huyo George Deda alithibitisha awali kuhusiana na Yanga kupeleka ofa ya kumtaka mchezaji huyo, na nukuu, "Ni kweli Yanga wanamtaka mchezaji wangu na tayari wameleta ofa yao, hivyo dili likikamilika itawekwa wazi kwa kuwa wapo sehemu nzuri ya kumpata." Kwa sasa wananchi watakuwa wanatamba na ujio wa Musonda kutokana na uwepo wa mshambuliaji wao namba 1 Fiston Mayele ambaye ametupia mabao 14 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo kocha mkuu Nasreddine Nabi atakuwa na uwezo wa kuunda pacha ya kuwatumia nyota wote wawili kumchagua Mayele au Musonda, na ikiwezekana anaweza kaanza nao wote katika kikosi cha kwanza. Kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram ambao walitupia picha akiwa pamoja na Musonda akiwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, walidondosha ujumbe wakiandika kwamba Kennedy Musonda it's yellow and green.